Akitaka kunikata kichwa na kinga na mkono, mkono ikadondoka chini. Nikakinga na huu mkono mwingine, na hiyo hiyo ikakatwa mpaka ikaning'inia kidogo.
Mwanaume mmoja anayefahamika kwa jina la Saitoti Levilal mwenye umri wa miaka 42, mkazi wa kata ya Ilkiding'a, wilaya ya Arumeru mkoani Arusha, amedai kuwa amekatwa viganja vya mikono yake hadi kuachanika na mwili wake na mtu asiyejulikana, ikiwa ni baada ya kutaka kumwokoa mwanamke aliyekuwa akiokota kuni asibakwe na mtu huyo wilayani humo. Saitoti akizungumza na Gadi TV akiwa anaendelea na matibabu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha Mount Meru, amesema mnamo Januari 16 mwaka 2024 muda wa saa 7 kasoro mchana, akiwa anachunga ngedere katika mashamba yaliyopo katika eneo hilo, alisikia sauti ya mwanamke ikiomba msaada huku ikitaja jina lake.
Piga kelele, wakapiga kelele mpaka wakanitaja jina langu. Nikasema jamani, hebu ngoja niende huku kwa sababu huyu mama.